Ni kushukuru kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegia. Asante kwa timu nzima ambayo inafanikisha kipindi hiki, na tulikudokeza mapema na hata katika ukurasa wetu wa Facebook tukakuuliza unajua nini kuhusiana na sheria ya takwimu, na ni hoja ambayo inatuleta pamoja na maafisa kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu kuzungumza hili. Hapa studio tunaye Irenius Ruyobya, karibu sana. Huyu ni mkurugenzi wa shughuli za kitakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Lakini pia tunaye Oscar Mangula, huyu ni mwanasheria kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Karibu sana. Naam, tunalizungumza hili kutokana na ukweli kwamba katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mijadala ya hapa na pale kuhusiana na matumizi ya takwimu, na utakumbuka mwanasiasa mbunge Zitto Kabwe ameingia matatani kwa sababu ya masuala ya kitakwimu. Tukasema si vibaya tukiwaleta wataalamu kutusaidia kujua sheria ya takwimu inasema nini, ni kosa gani ambalo nikilifanya linaweza kuniweka matatani, na ni jambo gani ambalo naruhusiwa kulifanya kuhusiana na masuala ya kitakwimu. Lakini kabla ya kwenda huko, tujifunze zaidi kuhusiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa faida ya watazamaji wa Tanzania. Tuifahamu kidogo Ofisi ya Taifa ya Takwimu inafanyaje kazi na majukumu yake ni yapi? Karibu.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji, asante sana kwa kutukaribisha hapa. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni wakala moja wapo wakala wa serikali, na imekuwepo kwa miaka mingi sana toka kabla ya uhuru na hadi sasa, na sheria zimekuwa zimebadilika badilika na tupo sasa. Majukumu yetu makubwa kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kukusanya, kuchakata na kusambaza takwimu rasmi za serikali. Hiyo ndio jukumu letu kubwa. Lakini vile vile tunalo
Kuchakata, no, kukusanya, kuchakata na kusambaza.
tunakusanya kwanza Na kusambaza taarifa takwimu rasmi za serikali. Lakini jukumu letu jingine sasa kwa sheria hii mpya ni kuratibu mfumo wa kitakwimu wa serikali. Mfumo wa kitakwimu wa serikali ni mfumo ambao sasa unahusisha na taasisi na wizara nyingine za serikali ambazo katika utendaji wao wa kazi huwa zinajikuta kwamba zinahitajika kutoa takwimu. Kwa hiyo sheria sasa inatupa madaraka ya kuratibu, sio ya kudhibiti, ya kuratibu taasisi nyingine za serikali na zisizo za serikali katika kutekeleza majukumu yake ya kukusanya, kuchakata na kusambaza takwimu.
Aha. Muhimu sana hapo kwamba taasisi nyingine za serikali na zenyewe kwa sababu za kiutendaji wanahitaji kuwa na takwimu na wao wenyewe wanafanya utafiti, si ndio?
Yeah.
Sasa huku kuratibu ni kwa aina gani? Labda nije kwako Oscar.
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama alivyozungumza mkurugenzi kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa mujibu wa sheria hii ya takwimu ya mwaka 2015 ndicho chombo sasa ambacho serikali inakitumia kwenye kupata takwimu rasmi kwa ajili ya mipango ya maendeleo ya nchi. Sasa kwa sheria hiyo malengo yake makubwa, kwa nini serikali amini, kwa nini sheria hiyo imetungwa? Lengo ni kama alivyosema mkurugenzi hapa, ni kwamba tumeshaona kwamba kuna wadau mbalimbali ambao wanahusika kwenye kutoa takwimu. Sasa chombo ambacho kinasimamia kuratibu utoaji huo wa takwimu ili ziweze kutambulika kuwa takwimu rasmi, basi NBS ndiyo chombo ambacho kimewekwa kisheria kwa ajili ya kuratibu huo mfumo wa utoaji wa takwimu rasmi.
Nataka kujifunza kuhusu aina hiyo ya uratibu. Ni kitu gani kinafanyika tuseme sasa hapa NBS inafanya uratibu?
Okay, sawa. Sasa sheria imeweka pale kwamba namna gani huo uratibu utakuwa unafanyika, kwa sababu lazima vitu viwe vimewekewa miongozo ya namna gani viweze kufanyika. Sasa kwenye shughuli ya uratibu, NBS ni chombo ambacho kimepewa mamlaka ya kutoa miongozo ya namna gani watu waenende katika utoaji wa takwimu rasmi. Kwa mfano, kuna taasisi inataka sasa kutoa takwimu rasmi, inatakiwa sasa iwasiliane na NBS kwa mujibu wa sheria hii kwamba mimi nataka kwenda kutaka takwimu za namna hii, mnipe miongozo ya namna gani niweze kwenda ili ninavyorudi na hizo takwimu zije zitambulike kuwa takwimu rasmi. Kwa hiyo NBS imepewa mamlaka ya kutoa hiyo miongozo kwa wadau wanaohitaji katika shughuli zao.
Tuchukue mfano Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mara nyingi tumekuwa tukisikia ikitoa takwimu zake za makusanyo. Sasa kwa mfano huo, hebu nione NBS inafanyaje uratibu hapo?
Kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba Kwenye swala la utoaji wa miongozo tunaita methods and standards ambazo zinatakiwa zifuatwe kwenye hayo. Kwa hiyo wadau wote ambao wanahusika ni kama hivi ulivyosema TRA, kuna Benki Kuu, taasisi zile ambazo kwa nature ya shughuli zao zina takwimu ambazo zinazikusanya, basi miongozo ya namna gani ya kuzichakata, kama mkurugenzi alivyosema hapa, majukumu ya NBS ni kukusanya na kuchakata zile takwimu, namna gani wanazichakata ili at the end zije kuwa takwimu rasmi. Basi hivyo vigezo na miongozo na standards ambazo zitakuwa zifuatwe, NBS inawasambazia hao watu.
Mkurugenzi, una cha kuongeza labda hapo kidogo?
Yeah, kwanza nataka niseme kwenye mfano wa TRA. TRA ni taasisi ya serikali. TRA katika utendaji wao wa kazi kuna takwimu ambazo wanazikusanya. Kwa mfano, nina imani kwamba TRA wanajua ni mizigo tani ngapi ama kontena mangapi yanaingia katika utendaji wao wa kazi. Sasa hizo ni takwimu ambazo wanazifanya katika taratibu zao za kazi, wanajikuta wamerekodi kwamba imeingia makontena 200, 300 kwa siku fulani. Hizo sasa ni takwimu rasmi tayari. Hizo hawahitaji kuja kwetu kutaka miongozo kwa sababu ni katika taratibu zao za kazi. Pale ambako TRA sasa wanataka kwenda kufanya tafiti, mfano kwamba kwa nini watu hawalipi kodi, mfano, au kwa nini sehemu fulani ya nchi watu hawalipi kodi, au kwa nini sasa zile taratibu za kufanya tafiti sasa, tafiti ambazo labda utachagua baadhi ya makampuni, baadhi ya kaya kuzitembelea. Sasa hapo ndipo huwa tunashirikiana nao, na TRA tumeshafanya nao kazi zaidi ya mara tatu kwenye kazi zile za kitafiti, kutaka kujua kwa undani kwa nini kitu fulani kiko vile. Hapo ndio tunashirikiana nao sasa kuweka ile miongozo ya kitakwimu kusudi hiyo tafiti zao ziweze kufanikiwa. Yeah.
Wako wanasema kwamba sheria ya takwimu ya mwaka 2015 ambayo ilianza kazi Novemba
Novemba 15.
Novemba 2015.
Novemba 15 ndio ilianza kutumika rasmi. Wanasema kwamba sheria hii imeanzishwa kama vile kuwazuia taasisi za kitafiti ambazo ni binafsi zisifanye hizo kazi. Kuna ukweli wowote katika hilo? Labda hii ni nafasi nzuri ya kufahamu malengo ya sheria hii pia.
Mheshimiwa mtangazaji, ni kwamba na kinachokuja kutaka kuonekana hapa ni namna ambavyo mkurugenzi amezungumza kuhusu tafiti ambazo zinatakiwa zipate miongozo ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ili mradi mtu aweze kutoa takwimu zake zije kuwa rasmi, tunaita official statistics. Sasa sheria hii kama nilivyozungumza mwanzo kwenye malengo, miongoni mwa malengo yake mengine ambayo ni nafikiri ni makubwa zaidi, kwa sababu mwaka 2002 kulikuwa na sheria hiyo, imekuja kufutwa hii 2015. Lengo jingine ambalo ni kubwa, mbali ya kwamba NBS imeanzishwa kwa ajili ya kuratibu mfumo wa utoaji wa takwimu rasmi, pia imeongeza wigo wa, imepanua wigo wa watu ambao, yani wadau wanaoweza kujihusisha kwenye utoaji wa takwimu rasmi. Kwa maana kwamba badala ya kwamba sheria hii itafsiriwe kwamba imekuja kubana, kwa lugha nyingine ni kwamba imekuja kuongeza, kupanua wigo wa wadau wanaoweza kuhusika katika utoaji wa takwimu rasmi. Kwa mfano hao taasisi za kitafiti, mtu binafsi au vyuo vikuu. Kwa maana kwamba badala ya kuwa serikali peke yake ndio chombo pekee cha kujihusisha na utoaji wa takwimu rasmi, hii sheria imeongeza kwamba hata mtu mwingine ambaye sio taasisi ya serikali, ni mtafiti binafsi au chombo cha kitafiti ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria kinataka kujihusisha na zoezi la utoaji wa takwimu rasmi, basi nacho kwa sheria hii kimekaribishwa kwamba takwimu zake zikifata misingi ambayo na misingi na viwango ambavyo vimewekwa kisheria, basi takwimu zake zitambulika kuwa pia ni takwimu rasmi. Kwa lugha nyingine kwamba nao wamekuwa wadau wahusika katika utoaji wa takwimu rasmi.
Mkurugenzi, unataka kuongezea hapo bila shaka?
Yeah. Hii sheria haijalenga kuwazuia watu wasifanye tafiti. Haijalenga kuzuia taasisi yote kufanya tafiti. Mfano ni kama mwezi uliopita Twaweza, so walifanya tafiti
Na wanaendelea kufanya mara kadhaa.
wakatoa matokeo makubwa, watu wana coverage kubwa. Hakuna hata sisi tulizuia kwenye ile dissemination yao. Hakuna mtu aliyewazuia, na hakuna taasisi yoyote ambayo inaweza kaja akasema kwamba ilitaka kufanya tafiti Ofisi ya Taifa ya Takwimu ikawazuia. Tunaratibu utoaji wa takwimu kusudi takwimu ambazo tunazitoa ziwe zimezingatia viwango, ziwe zimezingatia taratibu, ziwe zimezingatia kanuni na sheria za nchi. Alafu takwimu yani ile ni profession. Kwa hiyo lazima kuna vitu ambavyo lazima ukidhi vile viwango kuwa kuitwa mtakwimu.
Nishaikuja hapa siku moja. Sio kila mmoja kwa sababu unaweza kuzungumza basi unaweza kuwa mwandishi wa habari. Hapana, lazima upite kwenye mafunzo ya uandishi wa habari. Kwa hiyo ndio hicho tunasema kwamba kanuni, viwango vya kutoa takwimu, kwamba unapotoa takwimu kweli zile ziwasilishe kile ambacho unataka kukitoa. Unajua
Tunawazungumzia watu wawili hapa. Kuna huyu aliyekusanya akachakata na kutoa takwimu. Huyo ni mtafiti mwenyewe kama inavyofanya kazi NBS.
Yes.
Lakini kuna huyu ambaye anatumia takwimu zilizokusanywa, kuchakatwa na ziko tayari na akazitumia kwa minajili ya kuripoti jambo fulani. Naweza kuwa mwandishi, aweza kuwa mwanataaluma, akafanya uchambuzi wa takwimu hizi katika ujenzi wa hoja yake. Tusaidie kuliweka sawa hapa.
Sisi tunavyofanya kazi ni kwamba huwa tunafanya tafiti. Tunafanya tafiti, tunatoa matokeo. Tunatoa matokeo. Sisi wenyewe tunachambua kwanza, tunatoa matokeo kwamba katika utafiti tuliofanya labda kuhusu jambo fulani tumeona 1, 2, 3. Alafu kwenye website yetu data zile ambazo tulikusanya field tunaziweka tena kwenye mitandao. Wewe bwana mwandishi unaweza na wewe ukaenda mle ukafanya analysis yako. Ila tunachokuambia kwamba ukipata majibu tofauti na tuliyopata sisi, uje kwanza tuongee. Hii tofauti inatokana na nini? Labda umekosea.
Lakini siendi kutafuta majibu mapya. Natumia majibu ya utafiti ambao tayari umefanyika katika ujenzi wa hoja yangu.
Una nukuu.
Na nukuu.
Kunukuu ndio sababu vitabu vipo. Hakuna tatizo kwenye kunukuu takwimu zetu.
Hakuna tatizo katika kunukuu.
Kunukuu. Kwa mfano jana tumesema kwamba mfumuko wa bei umepungua kwa mwezi Oktoba 2017. Imenukuliwa sana kwenye magazeti ya leo. Imenukuliwa vile vile. Na tafsiri kidogo watu wameongeza. Hii haina tatizo. Haina tatizo kunukuu.
Okay. Mchambuzi anaweza kanukuu kwa upande huo, lakini akafanya ulinganifu wa takwimu hizo mbili na kukaonekana kuwa na tofauti. Hapo likoje? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna taasisi nyingine ambazo kisheria zimeruhusiwa kufanya utafiti na kwa sababu zinazingatia vigezo, masharti na miongozo ya taaluma husika. Kwa hivyo NBS wana takwimu fulani zimetolewa, lakini pia kwa wakati huo huo kuna taasisi nyingine wamefanya utafiti wa aina hiyo, lakini kuna aina fulani ya mpishano wa takwimu. Sasa msomi anakaa katikati, anajaribu kufanya analysis zake na kutoa maoni yake.
Ndugu mtangazaji, kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba sheria hii imeruhusu hayo masuala, kwamba kwanza kwa ujumla wake kuzichambua takwimu ambazo tayari serikali imeshazitoa, hakuna kifungu chochote ambacho mhusika atakuwa ametenda kosa lolote. Na uzuri wake kuna kifungu kinaelekeza kabisa kwamba unaruhusiwa kuchukua hizo takwimu. Kwa mfano kama alivyosema jana, NBS imetoa mfumuko wa bei wa mwezi Oktoba 5.1. Hiyo ndio official statistic, taarifa takwimu rasmi za serikali imeshatoka. Hiyo haimzuii mtu yoyote kutaka kufanya uchambuzi wa hizo takwimu, sheria inaruhusu. Lakini sasa ulivyozungumza kipengele cha ulinganifu kwamba anaweza akakuta hiyo na yeye katika kuendelea kuichambua akaja kuona kwamba ana different opinion katika hilo. Sasa sheria inasema kabla hujaenda kwenye hiyo opinion yako kuendelea kuitoa kwenye public, basi uconsult NBS kwa sababu ndio ulikoitoa ile official statistics ambazo imeshatoka za serikali rasmi. Kabla hujaanza kuona mbona mimi sasa mmesema 5.1, mbona mimi katika uchambuzi wangu wa kitaalamu pia nimekuta mbona inakuja kama 10. Hiyo ndicho wanachosema kabla hujaitoa kwenye public, basi uconsult kwanza, kwa sababu ni mambo ya kitaalamu, muone ni wapi, kwa sababu kunatumika methodologies.
Najaribu kufikiria kwamba hiyo consultation matokeo yake yatakuwa nini, mkurugenzi?
Na sio mara ya kwanza. Leo tunafanya tafiti nyingi. Acha hizi kama alivyosema mfumuko wa bei, huwa tunafanya takwimu kuhusu maskini, tunafanya kuhusu ukimwi. Kuna zile tafiti za kijamii, ukweli ni kwamba ni ziko complex zaidi kuliko hata hii ya kusema mfumuko wa bei. Yaani unaitoa tu mara moja kwamba imetoka 5.3 mpaka 5.1. Okay, wachumi watatoka hapo wataanza kuchambua nini maana yake kwa uchumi, lakini tunafanya tafiti zingine ambazo ziko tuende complex, kwa mfano za umaskini. Unaona? Data set ile, data zile ambazo tumekusanya kwa watu zinakuwepo pale. Watu wanakuja wanafanya uchambuzi, wanasema nyinyi mmesema kwamba asilimia 28.2 ya Watanzania wanaishi chini ya kiwango cha umaskini, lakini sisi mbona tukifanya tunapata asilimia 40, unaona, au tunapata asilimia 15. Tunakaa sasa tunazungumza, hebu tuambie wewe umefanya nini mpaka umefikia hiyo namba ambayo tofauti na ya kwetu.
Na nikwambie ndugu mtangazaji, watu wote ambao wamekuja wakiwa na hoji matokeo yetu ambayo tumeyatoa, huwa wanatoka wameridhika na taratibu tulizozitumia na utaalamu ambao tumeutumia. Wengi wanatoka wameridhika kwamba kweli imefanya sawa, mimi labda nilikosea sehemu fulani. Unajua hizi tafiti hatuendi kwa watu wote, watu wa Tanzania wote milioni 50. Tunafanya kwa sampuli. Sasa una sampuli ya watu 15,000, ufanye mahesabu iwasilishe Watanzania milioni 50. Sio kitu rahisi kama ambavyo mtu anaweza kufikiria. Watanzania milioni 50 wa kategori mbalimbali. Kuna watu wako mjini, kuna watu wako vijijini, kuna wanawake, kuna kina mama, kuna watu wenye ulemavu. Yote yazingatia hayo uweze kupata namba moja, sio kitu rahisi kama ambavyo unaweza kufikiria.
Mwanasheria, una cha kuongeza kwenye hilo?
Mimi ninachoweza kuongeza ni kwamba kama tulivyozungumza mwanzo, majukumu ya NBS miongoni mwake ni kutoa miongozo na kusimamia viwango vya utoaji wa takwimu rasmi kama hayo tunayosema kwamba mnataka kufanya utafiti ambao matokeo yake yanakuja kuwa ndio misingi ya mipango ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kuna taratibu zake ambazo sheria imeziweka kwamba viwango hivyo lazima NBS, mdau yeyote atakayetaka kuja kutaka kupata hayo ili yamsaidie kwenye utafiti wake, basi NBS ihakikishe inatoa msaada.
Ni kosa gani ambalo naweza nikafanya na nikawa matatani katika masuala ya kisheria, ya kitakwimu?
Okay, kwa ujumla of course sheria hii kifungu cha 37 ukienda kimejaribu kuainisha baadhi ya makosa ambayo wadau mbalimbali kwa nafasi zao au kwa namna zao wanaweza wakatenda, wanaweza wakafanya vitendo ambavyo katika sheria hii ikatafsiriwa kuwa ni kosa la jinai. Kwa mfano, tumeshazungumza kwamba labda NBS iko kwenye zoezi ambalo ni la kitakwimu, kwa sababu kuna taratibu ambazo huwa kabla zoezi hilo halijaenda kuanza kufanyika huwa kuna kuwa zile hatua za uhamasishaji na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mtu mwingine wa kawaida, ili sheria iweze kuona kuwa umetenda kosa, ni kwamba wakati wewe binafsi katika hicho kipindi ambacho Ofisi ya Taifa ya Takwimu inahamasisha watu washiriki kwenye zoezi fulani, tuseme labda kwa wakati wa sensa ya watu na makazi, wewe ukianza sasa kuonesha vitendo aidha vya kugomea hilo zoezi ambalo limeshatangazwa kwa mujibu wa sheria, au kutaka kushawishi na wengine kwamba hili zoezi sisi tuachane nalo, mimi sitahusika, na pia na washawishi wenzangu pia wasihusike. Hilo kwenye sheria hii imetafsiriwa kwamba ni kosa la jinai kushawishi mtu au wewe mwenyewe binafsi kugomea zoezi ambalo lipo kisheria. Na adhabu pale imesema kama itathibitika mahakamani kwamba kweli umetenda kosa la kushawishi au la kugomea hilo zoezi, basi ni aidha faini isiyopungua shilingi milioni 1 au kifungo kisichopungua miezi 6 kwa aina hiyo ya kosa peke yake. Na pia aina nyingine ya makosa ambayo imeainishwa pale ni kwa vyombo vya habari. Ni kwamba katika muktadha huo tumezungumzia mtu mmoja mmoja kutaka kushawishi mwenzake, kama labda mtu mtangazaji hapo ukashawishi kaya nyingine kwamba bwana sisi tusishiriki. Sasa na chombo nacho kwamba wakati NBS inatumia vyombo vya habari kuhamasisha zoezi litakalofanyika la kitakwimu, na wewe chombo chako pia kikitumika kuhamasisha watu wasishiriki, kwa sababu coverage itakuwa kubwa sasa. Yani kama vile mnapingana, NBS inahamasisha watu kwamba tarehe fulani kutakuwa na zoezi hili na hili, na wewe pia kutumia chombo hicho hicho unahamasisha kwamba jamani, kuna NBS imetangaza hivi hivi, kutakuwa na utafiti huu utakaofanyika, na wasii watu msishiriki kwenye hilo zoezi, basi hiyo inahamia kwenye chombo sasa kwamba
Sitakuwa na sababu gani za kupinga, lakini hoja yangu hapa ni kosa la kitakwimu lenyewe ambalo linaweza kuniweka matatani.
yes. Okay.
Ukiacha hilo la jumla la kupinga shughuli.
Okay, sasa Nimeshazungumza hilo la namna hilo la kushawishi na nini, maana ndio yaliyoainishwa. Lakini pia kuna kosa ambalo lipo ni kwamba mtu yeyote ambaye anazitumia takwimu rasmi zilizotolewa kutaka kupotosha ukweli kupitia takwimu zile, basi nayo atakuwa ametenda kosa. Kwa mfano katika harakati za kutafsiri hizo takwimu anyway, inaweza kuwa kutafsiri au kwa namna moja au nyingine yani kama vile vile inakuja kama kupinga pia, kwa sababu kama NBS imeshatoa namba ambayo sasa tunasema ni official statistics, ni takwimu rasmi za serikali. Sasa na wewe kwa namna zako ambazo unafahamu ukaamua pia kwenda kwenye public kutaka kutoa takwimu ambazo kama vile zinapingana na zile kwamba tunajua NBS imetoa mfumuko wa bei wa 5.1 kwamba ndio mfumuko wa bei kwa mwezi Oktoba, lakini mimi nafikiri kwamba mfumuko huo sio sahihi, mfumuko ni 5.7. Sasa hiyo ni wanasema kwamba unapotosha umma, kwa sababu umma huo ndio uliopata kwamba takwimu rasmi za serikali ni 5.1 imetangazwa.
Kesho tena wanapata taarifa nyingine. Hiyo sasa kwanza una mislead, unapotosha umma usiweze kufahamu kipi ni takwimu rasmi, ipi ni ipi, yani kama unaweka watu kwenye mkanganyiko. Hilo nalo sheria imesema kwamba ni kosa kufanya namna hiyo, kupotosha takwimu rasmi.
Mkurugenzi, unanyongeza kwenye hilo?
Hapana, nafikiri amelifafanua vizuri.
Amelifafanua vizuri. Katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia mwanasiasa akiingia matatani katika masuala ya takwimu, Zitto Kabwe.
Amelifafanua vizuri.
Si vibaya tukikumbuka habari hii katika masuala ya kujifunza kwamba tatizo lilikuwa nini ambalo lilijitokeza katika habari hii. Sasa wakisema kwamba wanataka kufungua kesi, kushtaki NBS kwa sababu kipengele cha sheria ya takwimu kinakiuka uhuru wa kuzitumia takwimu. Labda tukumbuke habari hii kwa ufupi.
Nyuma yangu ni kituo kinachohusika na uhalifu na makosa ya kifedha kilichopo Kamata jijini Dar es Salaam. Na leo hii viongozi wa chama cha ACT Wazalendo akiwemo katibu mkuu na mwenyekiti wa kamati kuu ya chama hicho wamefika hapa kwa ajili ya kuhojiwa kwa kile kinachodaiwa kutoa takwimu zisizo sahihi. Tumezungumza na kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe ambaye alifika hapa baada ya kuripoti katika kituo cha Chang'ombe ambacho alitakiwa kuripoti siku ya leo, na ameelezea kile ambacho kinaendelea.
Hii ndio itakuwa kesi ya kwanza, iwapo itakwenda mahakamani, itakuwa ndio kesi ya kwanza kuhusiana na sheria ya takwimu ya taifa. Kwa hiyo sheria ya takwimu sasa inawekwa kwenye jaribio la kimahakama kuweza kuona uhalali wake, na sasa hivi tunaangalia pia uwezekano wa kufungua kesi ya kuondoa vipengele vya sheria ya taifa ya takwimu ambavyo vinazuia uhuru wa watu kuchambua na kutoa takwimu na kadhalika. Ndio maana sisi kwa upande wetu tungefurahi sana kama jambo hili lingekwenda mahakamani, kwa sababu mahakamani ndiko ambapo wananchi wote kwa ujumla wao wataweza kufahamu kiuhalisia hasa ni nini ambacho kinaendelea.
Lakini pia akagusia sababu za viongozi wengine kuitwa kuhojiwa katika kituo hicho.
Mwenyekiti wa taifa wa chama na katibu mkuu wa chama wako hapa Kamata kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na masuala yale ya takwimu za uchumi, takwimu za pato la taifa. Kwa upande wetu sisi tulichokifanya ni kutafsiri, ni kuchambua takwimu ambazo zinatolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hakuna takwimu hata moja ambayo tuliitengeneza sisi. Tulitumia takwimu zao kuchambua hali ya uchumi.
Zitto Kabwe anatakiwa kuripoti tena katika kituo cha polisi Chang'ombe Novemba 17 mwaka huu, na hapo kesho anatakiwa kuripoti katika kituo cha makosa ya uchunguzi wa kifedha Kamata kwa ajili ya kuhojiwa, huku katibu mkuu na mwenyekiti wa kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo wakitakiwa kuripoti tena kituoni hapo Novemba 26 mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, hayo ndiyo yametokea katika siku za hivi karibuni. Zitto Kabwe anachozungumza ni kwamba kunaonekana kuwa na kubanwa, kukosekana kwa uhuru wa kuzitumia takwimu rasmi katika kufanya uchambuzi, yeye kama mwanasiasa, lakini yeye kama msomi. Katika jicho la sheria, nini hapa unatusaidia kupata picha halisi ya masuala haya au mgongano huu? Oscar.
Ni kweli Mheshimiwa anazungumza kuhusu kwamba sheria ya takwimu inaonekana inabana mtu kuchambua takwimu za serikali. Si kweli. Kama nilivyokwisha eleza, vifungu vyote ukiviangalia, hasa ukijikita kwenye kifungu cha 37 ambacho ndicho kimezungumza baadhi ya makosa ambayo yako mle. Hakuna kifungu kinachozungumza kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote kuchambua takwimu za serikali, kwamba kosa liwe hilo. Hapana, hiyo tumeshazungumza, na pia sheria haina kifungu cha namna hiyo. Tena kama tulivyokwisha eleza hapa mwanzo ni kwamba kwenye kuchambua sheria inaruhusu kwamba unachukua takwimu unazichambua, kwa sababu tunaita further analysis ya takwimu zilizokwishatolewa tayari na serikali. Kwa hiyo sheria haijakataza, haina kifungu kinachozuia mtu kuchambua takwimu ambazo zimeshatolewa, na kwa maana hiyo inawezekana kwamba katika hayo ni tafsiri tu ya namna gani unakwenda, lakini kwa ujumla kifungu hakuna kinachozuia mtu kuchambua takwimu ambazo zimeshatolewa na serikali. Kwa hiyo haliwezi kuwa kosa kwamba kosa langu mimi ni kuchambua takwimu ambazo tayari NBS imeshazitoa. Kitu kama hicho hakipo.
Kwa jicho la kisheria, kwa sababu wewe ni mwanasheria, kosa lake linaweza kuwa lipi?
Kosa moja kwa moja sijaliona, kwa sababu essence ya mazungumzo yake ukizungumza, amesema mimi nataka nipinge vifungu vya sheria ya takwimu vinavyozuia kufanya uchambuzi wa takwimu za serikali, na amesema kwamba katika hili mimi nimetumia takwimu za NBS.
Sasa kama umetumia takwimu za NBS na sheria haikatazi mtu kuchambua takwimu hizo. Kwa hiyo hapo kwenye context ya sheria huwezi kukuta kosa la moja kwa moja ambalo liko straight away kwa kosa la kuchambua takwimu hilo.
Mkurugenzi, hii ndio hoja ambayo tunatembea nayo kwamba takwimu zimetolewa, lakini msomi, mwanasiasa au mwandishi anafanya uchambuzi katika ujenzi wa hoja yake, kwamba ili hoja yake ionekane kuwa na mashiko, takwimu lazima zimsaidie, maana takwimu zina nguvu.
Ndio.
Anatumia takwimu hizo kufanya uchambuzi, lakini baadaye anaonekana kuwa kama vile kakosea. Ni mahali gani ambapo anaweza akakosea? Labda tusaidie.
Ya, mimi nafikiri kama ulivyosema mwanzoni, upande wa kisheria nitamwachia Oscar.
Sawa sawa.
Mimi nataka niongelee upande wa takwimu sisi.
Sawa.
Hatumzuii mtu kufanya uchambuzi. Na ndio maana nimekuambia toka mwanzo kwamba tunapofanya utafiti, kwa mfano utafiti kuhusu umaskini kwa mfano, tukimaliza tunatoa taarifa, tunaandika vitabu, tunaandika ripoti, tunaziweka kwenye website yetu ya ofisi na link kwenye website ya serikali. Lakini vile vile tunatoa zile takwimu zenyewe tulizokusanya zile wazi, zipo kwenye website yetu. Unaweza kaenda pale na wewe ukafanya analysis ya kwako. Zimetumika sana na wanafunzi, zimetumika sana na walimu wa vyuo vikuu. Kama tungekuwa tunataka mtu asichambue zile takwimu zile ambazo tumekusanya zile, tusingeziweka wazi. Tungekuwa tunaweka tu kitabu, tumefanya utafiti, tumegundua kwamba, tumeona kwamba asilimia 28 ngapi wa Tanzania wako chini ya kiwango cha umaskini, tunaishia hapo. Lakini zile takwimu ambazo zimetupa ile namba nao zipo kwenye website yetu. Sasa kwa nini tuziweke kama hatutaki mtu azifanyie uchambuzi?
Watu
Kwa nini tuziweke? Tulikuwa tunatoa tu namba, tunakaa kimya. Tunatoa pale. Yeah.
Kwa hakuna tatizo kufanya uchambuzi.
Hakuna tatizo.
Mwanasheria.
Ila uchambuzi ambao tunataka sasa, ndio sababu tunasema kwamba tunaratibu ule mfumo wa kitakwimu. Uchambuzi ambao unaufanya uzingatie uwe kweli wa kitaalamu. Unaona? Uwe kweli ni wa kitaalamu, uzingatie kanuni na taratibu za kitakwimu kwamba analysis unayoifanya is kweli iko professional. Yeah. Unajua unaweza ukafanya utafiti, ukafanya analysis tayari ukiwa na jibu.
Ukiwa na jibu.
Kwa hiyo unajua utakapocheza na namba ukafikia namba ambayo ulikuwa unaitaka wewe, lakini analysis ambayo inazingatia kanuni na taratibu iko, watu wanafanya wengi sana. Yeah.
Mwanasheria, unataka kuongezea hapa?
Nataka kuongeza hilo hilo kwamba sheria imeruhusu kuchukua takwimu na kuzichambua na kwa namna ya kitaalamu ambayo mkurugenzi amesema, na kwa kuongeza hilo sheria imeeleza vizuri kabisa kwamba katika hatua hizo za kuchambua hizo takwimu basi uwe una abide na profession na maadili yale ambayo kitakwimu yanaruhusiwa kufanya hilo. Usiwe unafanya hilo kwa lengo la kupotosha. Sasa kwenye kupotosha ndiko ambako sheria imekataza. Kwa unaweza ukachukua hizo takwimu kwa lengo la kufanya analysis ya kuchambua zaidi hizo hizo za NBS zilizotoka au takwimu rasmi za serikali, lakini katika kuchambua kwako ukaleta matokeo ambayo lengo lako au katika jicho la kawaida ni kwamba matokeo yale yanakuja kupotosha umma. Basi pale sasa kosa linalokuja ni kupotosha takwimu rasmi.
Lakini mwanasheria, kwa nini tuyaite yanapotosha? Kwa nini isionekane kwamba ni maoni yake mchambuzi, sio?
Ya, maoni ya umechukua takwimu rasmi kama tulivyosema ambazo sheria inaruhusu kuzichukua.
Ukafanya analysis kwa kanuni rasmi.
Sasa at the end tunataka tupate matokeo ambayo umeyapata kutokana na uchambuzi ule, sio kwamba baadaye ulete maoni yako. Kwa sababu hilo sasa ndio ambalo mkurugenzi amesema unaweza ukawa unataka kuchukua zile ili uweze kusubstantiate ile opinion yako kwamba ulikuwa nayo tayari, lakini ulitaka kujustify kupitia hilo. Sasa hilo ndio kosa ambalo
Lakini katika hali halisi wewe ukifanya utafiti na mimi nikafanya utafiti kwa kutumia kanuni zinazofanana na sample, tunaweza tukapata tofauti. Si lazima matokeo yafanane, sio?
Sio lazima yafanane, sio lazima yafanane, lakini lazima yakaribiane.
Tena hili linakuhusu mkurugenzi zaidi.
Yaani kama tumefanya taratibu zote za kitaalamu, tumefanya kila kitu sawa sawa, na kwa sababu hii sio sababu 2 ongeza 2 ni 4, unaona? Zile namba lazima zitakaribiana sana. Sisi tunafanya tafiti na tunafanya analysis kwa njia nyingi, lakini namba unazozipata mwisho zinakaribiana sana. Tukifanya kitu sawa, mimi nikapata 5, wewe ukapata 15, lazima mimi na wewe tukae sasa tuulizane, kwa nini tumetofautiana hivi? Nilikosea mimi au ulikosea wewe?
Tofauti ikiwa kubwa sana, lazima kuna haja ya kufanya utafiti mwingine hapa kujua kwa nini tofauti ni kubwa.
Lazima kuna haja. Yeah, kwa sababu tunafanya tafiti kujua kwa undani kwa nini kitu fulani kinatokea.
Au kwa nini kitu fulani kiko hivi. Lakini haina maana kwamba nchi yetu hatuijui kabisa. Hapana, tunaijua, ila tunataka kujua kwa undani kwa nini kinatokea. Yaani kwa mfano mfumuko wa bei ambao tumetoa jana, tunajua uko kati ya, kwa sababu bei tunaziona. Sasa ghafla unafanya wewe unakuja na 15 mfumuko wa bei wa mwezi. Lazima tujiulize imekuwaje tumetoka kwenye 5, tumetoka kwenye 4, tumetoka kwenye 6, imekuwa kwenye 15. Lazima kuna sababu pale. Ndio lazima sasa sisi tukae na wewe tuelezane tofauti inatokana na nini. Na mara nyingi utakuta kuna kosa limefanyika mahali.
Madai ya mwanasiasa Zitto unayaona ni genuine kwamba kufanyika marekebisho katika baadhi ya maeneo kwenye sheria?
Hiyo la sheria nitamwacha huyu bwana aongee nalo. Ila mimi nataka niongelee tena kwamba katika kazi ambazo mimi nazifanya mimi, idara ambayo tunafanya na wenzangu, mojawapo ni watu ambao wanakuja kufanya tafiti, taasisi ambazo zinakuja kufanya tafiti, wanatuletea zile taratibu zao, tunazipitia na tunawaruhusu kuendelea. Na nikwambie ndugu mtangazaji, toka tuanze hii sheria hakuna taasisi imekuja pale ikazuiwa. Hakuna.
Ni kweli tumeshuhudia wakitoa ripoti tofauti tofauti.
Ni kwamba anapokuja pale tunakubaliana kwamba hapana, hiki hakina sababu. Kwanza hakitakusaidia. Hii unaingia gharama ya bure. Taarifa hizi zingine zipo. Punguza kwa mfano maswali. Kama mambo ambayo unaweza ukayapata kwenye library yetu au takwimu zetu, kwa nini uhangaike kwenda kuuliza watu kile kile? Hakuna taasisi ambayo tumeshaizuia kwenda kufanya tafiti. Tumekaa tumekubaliana nao kwamba fanya 1 2 3 na watu wameendelea.
Japo naweza nikasema pamoja na kwamba matokeo yapo rasmi ni haya, lakini mimi nataka kwenda kujiridhisha na mimi, sio? Inawezekana kitaaluma.
Unaruhusiwa. Unaruhusiwa.
Madai ya marekebisho ya katiba, ya sheria ya takwimu, Mheshimiwa mwanasheria, unayaonaje?
Mimi kama nilivyosema kwamba hii sheria tangu ilivyokuja kwanza imepanua wigo wa watu ambao wanaweza kutoa takwimu rasmi. Hata mtangazaji hapo ukiwa na swala lako unataka kulifanyia utafiti, unaruhusiwa kabisa kwa mujibu wa sheria hii, unakuja kuiona Ofisi ya Taifa ya Takwimu ikupe miongozo, kwa sababu tunasema ukusanyaji wa takwimu ni swala la kitaalamu. Sasa miongozo ya namna gani uenende kule unakotaka kwenda wewe ili upate hizo takwimu unazozihitaji, miongozo na vigezo na nini cha kuzingatia kule utakipata Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kwa sababu ni jukumu la sheria la Ofisi ya Taifa ya Takwimu kutoa miongozo na kutoa msaada wa kitakwimu kwa namna moja au nyingine kwa wadau wanaohusika. Kwa hiyo sheria imeruhusu mtu aende kufanya hayo. Kwa hiyo hiyo mimi naona imeongeza uhuru zaidi baada ya kuonyesha kwamba imebana. Sasa hayo ya kwamba kuna baadhi ya vifungu, bahati nzuri hakutaja ni vifungu gani ambavyo nataka aende kuvichallenge kwamba hivi vinakandamiza, vinafanya nini. Hiyo ni tafsiri ambayo baadaye tutaipata kupitia mahakama baada ya yeye kupeleka kwamba hivi vifungu kweli vinaminya au havizuii. Hili swala la kwamba takwimu za serikali zimeshatoka, kwa mfano mfumuko wa bei wa 5.1. Sasa mkurugenzi hapa amezungumza, ikija na wewe kwamba kwa namna zako katika kuchambua ukaja kusema 15. Sasa ile katika situation ya kawaida swala la ambalo sheria sasa imeelekeza kwamba mhusika a consult NBS ili muweze kuona ni wapi tunakosea, kama wote tumetumia methodology hiyo hiyo, miongozo tuliyotumia ni aina moja, kwa nini sasa difference iwe 5.1 na 15? Ni pakubwa sana hapo. Hawataweza sasa kuacha tu ukaenda na wewe kuzitangaza zile takwimu kwamba hao wamesema 5.1, mimi jana nimeenda nimekuta 15. Sasa hiyo nimekuta 15. Sasa hiyo hawataweza kukuacha uende moja kwa moja namna hiyo, kwa sababu ni swala la kitaalamu. Basi ni vema uione ile taasisi ambayo inahusika, uone ni methodology gani, ni kitu gani, kama tumetumia wote methodology za kitaalamu zinazofanana, kwa nini difference iwe kubwa namna hiyo? Hilo ndio sheria imekataza sasa kwamba takwimu za namna hiyo zisitolewe, kwa sababu itaonekana kama ni upotoshaji wa takwimu rasmi. Distortion of official statistics. Hiyo ndio sheria imekataza kwa ni kosa la jinai.
Naam, mkurugenzi umesema kuhusiana na masuala ya mfumuko. Nitakupa nafasi kama tuambie. Kwa kawaida NBS inatoa taarifa ya mfumuko wa bei kila tarehe 8, sio?
Kila tarehe 8 ndio.
Na jana ilikuwa tarehe 8.
Ndio.
Na tayari mmetoa taarifa.
Tumetoa.
Sasa kabla hatujaenda huko, hebu tulizungumze hili ambalo waandishi wa habari wanakutana nalo. Na tutahitaji kusikia mwongozo kutoka NBS. Mwandishi wa habari anataka takwimu kutoka kwenye taasisi yoyote ya serikali. Lakini katika kuzitafuta zile takwimu, wahusika wanamwambia sheria hairuhusu kukupa takwimu. NBS ni waratibu wa taasisi za Serikali ambazo na nyingine pia ambazo zinashughulika na masuala ya takwimu. Hili limekaaje?
Labda sijaelewa, yani kwamba Azam mmekuja takwimu kwa mfano kwetu pale.
Tena Kwenu huwa tunakutana nazo hata kwenye mtandao.
Mnataka takwimu. Yeah,
Twende kwenye taasisi nyingine yoyote, labda taasisi yoyote tu ya serikali, alafu fike pale tuombe, bwana, tunahitaji takwimu kuhusiana na jambo hili. Na wao kwa mamlaka yao na utaratibu wao wa kazi wanafanya tafiti na wanazo takwimu, lakini uambiwe kwamba oh no, sheria hairuhusu sisi kukupa takwimu hizi kwa sababu ni mali ya serikali.
Ya, sisi uratibu ambao tunaofanya, hata nisaisha mwanasheria hapa, uratibu ambao tunaofanya sio kusimamia zile force nyingine zinafanyaje kazi. Tunasimamia zile taratibu za kufanya tafiti, za kukusanya takwimu, kuhakikisha kwamba takwimu ambazo wanazikusanya kule kwenye taasisi zao zinazingatia viwango, zinazingatia viwango vile vya ambavyo vinafanya utafiti. Sasa wanazitoaje kule? Nafikiri
Hebu turudi sasa kwenye taaluma ya kiutafiti.
taaluma,
Matokeo ya utafiti yoyote yale, turudi kabisa kwenye taaluma, inapaswa kuwa siri.
Tafiti ziko za aina nyingi. Azam, nyinyi hapa mnaweza mkafanya utafiti wenu kujua hali ya masoko. Mna washindani nyinyi kwa mfano. Huu ni utafiti ambao hamsingependa kuanika.
Sawa.
Ni kwa matumizi yenu, ni kwa matumizi yenu ya ndani, wasaidie kuboresha hapa na hapa kusudi muweze kushindana kwenye soko.
Ya ndani.
Tafiti ambazo tunazifanya sisi Ofisi ya Taifa ya Takwimu, hakuna tafiti ambao ni siri. Kila tukifanya, kila tukimaliza, huwa tunatoa matokeo, tunatoa kwenye mitandao, tunatoa kwenye website yetu. Kwa ujumla ni kwamba utafiti ambao unaofanya, kwa sababu unafanya tafiti kwa malengo kubadilisha mambo fulani fulani katika jamii. Kwa hiyo haiwezi kuwa siri. Tafiti ambayo tunafanya sisi hakuna hata moja ambayo inakuwa ni siri, hakuna. Labda tukiomba na mteja kama Azam tufanyie tafiti kwamba kujua matumizi yake.
kwa ajili ya matumizi yake,
Na ni makubaliano, mkimaliza mnampa yeye. Tumeshawafanyia taasisi, mkimaliza mnawapa wao, najua Yes, yeah.
watakapoamua kuzitumia. Nikushukuru sana. Tuende katika ukurasa wetu wa Facebook kuangalia watazamaji na Watanzania wanaelewa nini kuhusiana na sheria ya takwimu ambayo tumeizungumza hapa kwa muda kidogo. Haruna Chirimba wa Tandahimba mjini anasema watakwimu, ningependa nipate kujibiwa haya yafuatayo. Kazi ya ukusanyaji wa takwimu hufanywa kwa siri, kwa kula kiapo. Mfano sensa ya watu na makazi. Mfano sensa ya watu na makazi. Je, nani anapaswa kutoa taarifa kwa jamii ya Kitanzania? Namna gani au njia gani wa takwimu mmetoa elimu ya sheria ya takwimu kwa jamii? Na teknolojia ya mawasiliano imekuwa kwa kasi kubwa au mass media. Je, taarifa tuzipokee kwa chombo kipi cha habari? Anasema kwa yule aliyetoa taarifa za uongo nje ya mamlaka husika, nini hukumu yake? Anasema rais ana mamlaka ya kutoa oda au amri za kitakwimu zikusanyweje? Anasema muhimili upi unaopaswa kutoa oda za kitakwimu? Ana maswali kadhaa, bila shaka utakuwa umechukua mawili matatu. Heri Nyauba Ukonga unasema Watanzania wengi wetu hatujui namna takwimu na sheria zinavyosema au zinasemaje kuhusiana na mtu anapokuwa anapotosha umma juu ya utoaji wa takwimu za uongo na Katika hili tunategemea kuona sheria inachukua mkondo wake kwa yeyote atakayepotosha umma kwa utoaji wa takwimu feki. Nanyalika Luate Fadhili unasema nadhani sheria inayozungumziwa hapa ni sheria ya takwimu namba 9 mwaka 2015 ambayo inaipa mamlaka rasmi Ofisi ya Taifa Takwimu kutoa taarifa rasmi za kitakwimu za nchi, ziwe za ukusanyaji wa kodi, fedha na matumizi yake. Lakini changamoto inayokuja ni pale mtu anapotoa taarifa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza tunaweza kuziita si rasmi, ila zina makandokando ya ukweli ama uongo. Isaya Sambo Mpendamani wa Dodoma Area unasema sijui chochote kuhusiana na sheria hizo, na sidhani kama sheria hizo zipo mtandaoni kuweza kuzisoma na kuzipatia na kuzipakua kama ilivyo kwa sheria nyingine zinazohusiana za ndoa, mirathi na kadhalika. Hili nafikiri hata mimi mwenyewe naweza kumjibu Isaya kwamba zipo mtandaoni, mimi mwenyewe nimepakua sheria hiyo, ipo rahisi kabisa ukienda katika website ya NBS. Leonard Bubiza wa Guta Bunda unasema kwa ujumla wananchi hatujui chochote kuhusiana na sheria za takwimu. Kama wapo wanaojua wazidi kutoa hawazidi hata robo ya Tanzania, hivyo tunapaswa tupewe semina juu ya hili. Tofauti na hivyo tutabaki gizani siku zote. Hussein Sadiki unasema kiukweli uelewa juu ya sheria ya takwimu ni mdogo sana kwa watu walio wengi. Na mwisho ni kwa Man K Rapper unasema kutoka Kitasengwa Mgololo, unasema ni kweli kwa mara ya kwanza nasikia Morning Trumpet Azam TV, na imani wa Tanzania wengi bado hatujajua na kuelewa hii sheria, na tungependa kuona elimu pamoja na semina elekezi zikitolewa ili wengi tuweze kunufaika. Na anamalizia kwa kusema asante sana mkurugenzi. Hayo ndio maoni ya watazamaji wetu baadhi ambayo tumefanikiwa kuyaweka hadharani. Sijui na yenyewe unaweza ukaita takwimu. Nisikie tathmini yako kutokana na maoni na vile ambavyo umevinukuu unaweza ukavijibia.
Yeah, mengine ni maoni, tunashukuru sana, tumesikia. Imezungumzwa kuhusu elimu kwa umma kwamba labda watu wengi hawajaijua hii sheria ya kusema kwamba ipo kwenye mtandaoni, umeijibu kwamba ipo. Tunaendelea kutoa elimu kwa umma kusudi hawa watu walio wengi waweze kuifahamu sheria ya takwimu. Na tunashukuru sana kwamba tunapokuja hapa nayo ni njia mojawapo ya kutoa elimu kwa umma, kwa sababu watu wengi wanasikiliza TV.
Elimu.
Nyingine kulisema swala la usiri, yule wa mwanzo bwana Tandahimba, usiri wakati wa kukusanya takwimu kwamba watu wanakula kiapo. Huyu bwana ndiye anapaga anatoa sheria. Nafikiri kuna mimi nazungumza kwamba na takwimu, tunapokuja kukusanya takwimu nyumbani kwako lazima tuzingatie usiri. Tunakuhoji maisha yako wewe binafsi, kwa mfano wewe, familia yako, kipato chako. Tunatoa mpaka damu watu kwenye majumba kupima mambo ya ukimwi. Kwa hiyo lazima yule mtu ale kiapo kwamba hizi taarifa ni siri na sitazitoa sehemu yoyote na
Hata toa siri. Kama mimi naelewa ni kwamba taarifa zinavyokusanywa, mchakato wa ukusanyaji wenyewe ni siri, kwa sababu kwanza ni wa kitaaluma na hupaswi kuingiliwa, si ndio?
Yes. Ni siri. Yes. Yeah.
Lakini matokeo ya jumla ya sio siri, inaweza isiwe siri kutokana na aina ya utafiti
Sio siri. Yeah, kwa sababu yes, sio siri. Tukitoa, tukimaliza tafiti ule tunatoa, hatutoi tena kwa jina la Ruyobya.
la mtu au
Hatutoi tena kwa jina la Oscar. Hata ile data set ambayo nilikuwa nakwambia zipo kwenye mtandao, majina yanakuwa yameshaondolewa.
hazina majina
Tunatoa takwimu tu kwamba kwa wastani watu wa Dar es Salaam walisema hivi.
hivi.
Yeah.
Okay.
Lakini hawezi kwenda mtu mmoja kusema kwamba kwa Ruyobya anafanya hivi.
Aka.
Ndio usiri ambao tulikuwa tunasema. Lakini nimemshukuru sana kwa watu ile, watu wengi wamezungumzia elimu, taarifa kwa jamii, teknolojia za kisasa. Kweli teknolojia ya kisasa sasa mbali ya kusambaza tu vitabu, lakini tunaweka kwenye mitandao ya kijamii, tunaweka kwenye website yetu na watu wengi wana access kupitia huko. Yeah. Changamoto zipo, lakini tunapiga hatua.
Ungependa kuzisema changamoto kidogo?
Changamoto kama nilivyosema kwamba zamani, kwa mfano tukifanya utafiti tulikuwa tunatoa vitabu tunagawia watu, taasisi, vyombo vya habari, tunapeleka kwenye library za vyuo. Lakini ni wangapi sasa walikuwa wanavisoma?
Wanavisoma
Ni wangapi wanaviona? Gharama ya kuvichapa vitabu ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye njia nyingine kwamba tunasambaza takwimu kwa mtandao.
kwa mtandao ambao kila mtu anaweza
Walio wengi, watu wengi wanaweza kaona kwenye mitandao. Ndio maana hata jana baada ya ile mfumuko wa bei, mimi nimeangalia kwenye mitandao, kwenye Facebook, watu wengi wameona. Angalau tunajua kwamba wigo umepanuka, sio kusubiri gazeti la magazeti yale kuweza kuyasoma. Changamoto ambazo tunazo ni kwamba kama alivyosema, tungependa tufikie watu wengi zaidi kuliko ilivyo sasa. Tutawafikiaje? Ndio tuna
Mwanasheria, kuna kitu umechukua kwenye maoni kidogo ambacho ungependa kutoa ufafanuzi tunapoelekea mwisho?
Kwa kweli nashukuru, nashukuru kwa sababu maoni mengi ukiangalia, wengi nafikiri wanafuatilia kipindi hiki. Of course hii ndio elimu ya kwa umma yenyewe ambayo wameisemea, na tunajitahidi of course katika forum mbalimbali, na ndani ya mwaka huu tumefanya vipindi mbalimbali kwa wanahabari, kwa wahariri na nini, ili angalau wale wanaotuandikia taarifa hizi na wenyewe wawe na uelewa kuhusu sheria ya takwimu na vitu vingine. Na tunatumia forum mbalimbali kwenye mikutano ambayo inakuwepo angalau tuweze kuelimisha watu waweze kufahamu kuhusu sheria ya takwimu. Nimefurahi sana kuhusiana na vipengele ambavyo baadhi wamechambua. Sheria ya takwimu kama nilivyosema, takwimu ni profession ambayo ni ya kitaalamu, na kwa mantiki hiyo hata yani utaratibu ambao unatumika pia katika kukusanya zile takwimu unaanzia kuanzia kule kule field ambako tunaenda kuchukua zile. Wale wanaokwenda kule baada ya kuwafunza nini wanatakiwa kwenda, lakini kabla hawajaenda kule field wanapishwa kiapo cha kutunza siri. Sheria inaelekeza hivyo kifungu cha 14 kwamba wale watu kabla hawajaenda field uwapishe kiapo cha kutunza siri kama alivyosema mkurugenzi, kwa sababu watakuwa wanatembelea kaya za watu, watakuwa wanachukua taarifa binafsi za mtu, na lazima sasa yule mtu anaenda kuchukua takwimu za taarifa za namna hiyo anatakiwa sasa kimaadili awe ni mtu ambaye amekuwa yuko committed na amefundishwa vitu vya kufanya.
au za makampuni.
Sasa hii tofauti na takwimu ambazo utaona mtu amekwenda tu huko ameenda. Sasa zile tunazozisema za kawaida, zile ambazo ni takwimu sio official kama hivi zinakuja kwa mantiki hiyo, ukiangalia kuanzia tunapoanza kule, yule mhusika alienda kuchukua, tumemtrain, ameenda kule akiwa ameshakula kiapo, anakuja na hizo taarifa zinazokuja hivyo zikiwa katika mantiki hiyo, then tutakapokuja kumaliza mchakato wetu, sheria inakutaka pia kwamba sasa kuzidisseminate kama tulivyosema, sasa kuzitoa kwa umma ni lazima, ni takwa la kisheria. NBS haitakiwi kuzifungia kwenye makabati, lazima izitoe. Kwa hiyo ukiona bado, manake watakwambia tu process haijakamilika, lakini at the end lazima atokee yale yatoke ili wananchi waweze kujua. Na utoaji wake ni lazima uwe katika njia ambayo mkurugenzi ameeleza hapa, ni kwamba hutaji sasa jina la mtu mmoja mmoja. Hiyo ndio professionalism yenyewe ambayo sheria imesisitiza.
Nikushukuru mwanasheria. Labda nirudi kwa mkurugenzi tumalizie. Jana mlitoa takwimu kuhusiana na masuala ya mfumuko wa bei.
Ndio.
Hali ikoje?
Kama ilivyosema, mfumuko wa bei kulinganisha na Septemba umeshuka kutoka 5.3 kwenda 5.1. Tafsiri yake ni nini? Sio kwamba vitu havijapanda ongezeka bei kidogo, ni kasi ya ongezeko ukilinganisha na mwaka ulioisha Septemba, ile kasi ndio imepungua.
Kasi ya nini?
Kasi ya ongezeko la bei imepungua, ndio maana ya inflation rate.
Aha. Kasi ya ongezeko la bei imepungua.
Yes, yeah. Yes, yeah.
Okay.
Haina maana kwamba vitu yani kwamba haina maana kwamba vitu vimeshuka bei.
Vitu vimeshuka bei.
Baadhi vimeshuka bei, lakini ile kwa ujumla wake ile kasi ya ongezeko ndio iliyopungua.
Kwa kutoka asilimia 5.3 mpaka asilimia 1,
Mpaka 5.5.1.
5.3 mpaka 5.1.
Yes, yeah.
Ndio hali ya mfumuko wa bei ilivyo sasa.
Yes.
Aha.
Kasi ya ongezeko imepungua kutoka 5.3 mpaka 5.1.
Na kupungua kwa kasi hiyo kuna tafsiri gani? Nini kimetokea?
Kwamba uchumi uko stable. Yaani uchumi uko stable. Yaani ile, kwa sababu uchumi ukiwa stable ni kwamba ile, kama uchumi ungekuwa unayumba sana, ile kasi ingekuwa kubwa. Kasi ya ongezeko la bei ingekuwa kubwa. Badala ya kutoka kuja 5.1 pengine tungeshuhudia inakwenda 6 au 7. Katika nchi ambazo, nitoe mfano, ambazo uchumi unakuwa mashakani sana, yani unayumba sana, wanasema kwamba unaweza kumtuma mtoto Akaenda akanunua mkate kwa shilingi 2,000, akirudi nyumbani bado nagundua ule mkate hautoshi, mkimtuma tena mtakuta ushafika shilingi 4,000.
Oh.
Yani hapo sasa kasi ile ya ongezeko ni kubwa mno, na ni kwamba ule uchumi sasa unakuwa kwamba una matatizo, uko katika matatizo makubwa. Na uzuri tena kwamba ile kasi ya ongezeko inapokuwa ndogo, kasi ya ongezeko inapopungua ni kwamba thamani ya pesa ile sasa ile ambayo ilikuwa nayo leo kimsingi inabaki na thamani karibu ile ile. Yani kwamba kitu ambacho umenunua leo kwa shilingi 100, hata ukienda mwezi ujao, hata ukienda baada ya miezi miwili utakuta labda kinauzwa shilingi 100 hiyo hiyo au shilingi 102 au shilingi 103. Stable, yani uchumi uko stable. Yeah.
Mwanasheria, unataka kuongezea hapo kwenye habari ya kupungua, kwa masuala ya mfumuko wa bei?
Hapana.
Hapana, tumwachie mtakwimu. Labda tumalizie tu kwa kujifunza tu kwamba ni vitu gani ambavyo vinasababisha mfumuko kupanda na kushuka.
Yaani kwanza nikwambie hii jinsi mfumuko wa bei tunavyotafuta. Tuna bidhaa na huduma zipatazo 200 karibu 300 ambazo kila mwezi katika mikoa yote ya Tanzania tunapita katika masoko na maduka kuchukua bei zake. Bidhaa na huduma zaidi ya 280 nchi nzima. Kwa hiyo tunakaa tunafanya mahesabu. Lakini vile vile kabla ya kufika huko ni kwamba tumeshafanya tafiti za nyuma kugundua katika maisha kawaida ya Mtanzania ni kiasi gani kwa mfano kaya inatumia. Na sehemu kubwa tunaita ile basket, ile kapu lile, kwamba katika maisha mengi ya Watanzania asilimia kubwa yetu inakwenda kwenye chakula. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye ile asilimia 100, chakula tunakipa uzito mkubwa. Alafu inafuata mambo ya elimu, inakuja afya, inakuja umeme, ndio tunafanya mahesabu hayo sasa ndio tunafikia hiyo asilimia 5.1 au 5.3. Kwa hiyo sio kitu rahisi ambacho mtu anaweza akakifanya. Unahitaji manpower kubwa, unahitaji rasilimali kwenda kuchukua bei za bidhaa za kama 300 kila mwezi kwa mikoa yote ya Tanzania sio kitu kidogo. Ndio tunavyofanya hiyo.
Na kuna bidhaa za chakula ambazo ni wanasema perishables, zina kama nyanya hazidumu. Hivyo mnavifikia pia nyanya, vitunguu?
Tunavifikia. Yaani katika hizo vitu nakwambia 200 karibu 300, sehemu kubwa ni vyakula. Na ndio unaona hata ile kupungua kwa kasi ile ni kwa sababu baadhi ya vyakula vimeshuka bei, kwa sababu vinakuwa katika ile kapu letu ile vyakula vina uzito mkubwa. Tunakwenda sokoni, sio kwamba tunauliza kwamba hizi nyanya kiasi gani, tunanunua nyanya zile, tunazipima kwenye mzani. Sio kwamba kwenda kuulizia tu kwamba hili fungu shilingi ngapi, hapana. Tunanunua nyanya, tunanunua viazi, kila kitu tunanunua. Vyakula vyote ambavyo nafikiria kwamba sio ambavyo nafikiria vinavyotumika majumbani, tunavichukua bei zake kila mwezi. Yeah. Na hizo takwimu zipo kwenye website yetu. Zipo kwenye website yetu.
Na kila mwezi tarehe 8 ndo taarifa zinatolewa rasmi kabisa.
Tunatoa, yeah.
Naam, nikushukuruni sana. Labda tuende mapumziko mafupi, tutakaporejea tutamalizia mazungumzo yetu. Hii ni Morning Trumpet. Hoja kubwa ni swala la sheria ya takwimu ya mwaka 2015 na namna ambavyo inapaswa kutumika, na mwanasheria hapa ametusaidia makosa gani ambayo yanaweza kukuweka matatani ikiwa utakwenda ndivyo sivyo. Naam, nikushukuru sana mtazamaji wa Azam TV, hususan mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Morning Trumpet. Leo tumekuwa tukijadiliana kuhusiana na swala la sheria ya takwimu ambayo tutaka kujifunza zaidi namna inavyofanya kazi na makosa gani ambayo yanaweza ikafanya na akamweka mtu matatani. Studio tumekuwa na Irenius Ruyobya, huyu ni mkurugenzi wa shughuli za kitakwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS. Labda kama kuna ujumbe ambao unataka waachie wa Tanzania.
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Mimi ujumbe wangu kwa Watanzania na umma kwa ujumla ni kwamba sheria ya takwimu haipo kwa ajili ya kumdhibiti yeyote, ipo kwa ajili ya kuratibu, kuhakikisha kwamba takwimu tunazozitoa Takwimu bora ambazo zinazingatia viwango kwa maendeleo ya nchi yetu. Naomba ushirikiano, waje kwetu tufanye kazi pamoja.
Nikushukuru sana. Lakini pia tumekuwa na Oscar Mangula, huyu ni mwanasheria kutoka NBS vile vile. Kuna ujumbe ambao unataka kuacha mwanasheria?
Nashukuru sana, na cha kuweza kumaliza hapa ni kwamba ni kuwaomba Watanzania kwamba sheria ya takwimu ya mwaka 2015 kama alivyosema mkurugenzi haina lengo la kuwabana watafiti kufanya shughuli zao. Tena imewapa uhuru. Waambie wasome kifungu cha 20 kinampa power mtu yeyote anaweza katoa takwimu, ime liberalize pale kwamba mtu yeyote anaweza katoa takwimu rasmi. Lakini kifungu cha 37 kinakataza baadhi ya mambo ambayo mtu hatakiwi kufanya kwa sababu yanaweza kuleta mambo ambayo sio sawa, na kifungu cha 37 kidogo cha 5 kinakataza kuhusu upotoshaji wa takwimu rasmi ambazo zimeshatolewa.
Nikushukuru sana Oscar Mangula na Irenius Ruyobya wote kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na kushukuru pia mtazamaji kwa wale wote ambao mshiriki nasi katika ukurasa wetu wa Facebook. Asanteni sana, tumefikia mwisho wa mada yetu ya siku na Morning Trumpet inaelekea ukingoni. Tutakuacha na burudani fupi kabla ya kuungana na Upendo Michael akiwa katika viunga vya bunge pale Dodoma, na atatuunganisha na bunge kule kufuatilia mkutano wa 9 bunge hili la 11 linaloendelea mjini Dodoma. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Faraja Sendegea.